Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukuletee yale yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea hapa nchini. Jana mahali popote Wanyamulenge wapo wameweza kuwakumbuka wapendwa wao walioiaga dunia huko Gatumba nchini Burundi, mauaji ambayo yaliyofanyiwa ya kimbali. Na baada ya hiyo mawakili wa Kinyamulenge pamoja na wazungu jana walikuwa huko Olande kwa enye mahakama ya Lahe wakishtaka Rais Ndayishimiye wa Burundi pamoja na Rais Felix Tshisekedi Antoine kwa mauaji yanayoendelea kwa kabila la Wanyamulenge Haut Plateau. Wameweza kudepose hiyo kesi yao huko kwenye mahakama, lakini siyo mara ya kwanza. Kwa hivyo wanatarajia kile watakachosaidika nacho.
Jambo jambo, wana groupe wa coordination ya VDP Wazalendo. Mwenye kuja mbele yenu ni coordonnateur national wa mouvement ya PPLC bar JAC, Parti Populaire pour la Libération du Congo, ba groupe des jeunes d'autodéfense congolaise, inatumika mu coordination ya Wazalendo Sud Kivu opérationnel yenye kuongozwa na Cordo General William Amuri Yakutumba. Ni sisi ndio tulimotoproclamer juu tunayua maœuvres yake. Niko napenda kusema habari ninazo kwa saa hizi, niko Uvira muma place inconnue kufuatana na tatizo ambazo zinanijia ama zilinijia. Ilikuwa siku ya ine, nalala kwenye hoteli kwenye machambre ya bwana Mwamibantu pale kwenye nililala, nilifaa 2 jours nikalipa pesa. Nilikuwa nakuya fa défense, niko na kibali ya coordonnateur William Amuri Yakutumba, anajua nakuya fa défense. Wakati nilifika kufika hapa nikakuta programme ina change, ulia le 30 tufanye défense, bakasema itakuwa le 8, itakuwa le 8 na njo ile le 8 nikajikaza sana kuvumilia pale kwa hoteli. Kwa mambo ya hoteli niliambia gérant, bwana, mimi niko hapa kwako, vile nilisema nitatoka le 4, sitatoka le 4, le 4 ishakuwa déjà programme ingine, mimi nitakuya toka le 8 aidha le 9 10, na hivi ningali na ma suggestion ya pesa ambazo wananirecommander kutoa kwa masomo. Nikimaliza vya masomo nitalipa makuta yako ya hoteli, sababu kwenye natoka kusema message ifike na inifikie kwa haraka, hakuna réseau. Basi ile siku ikakuwa vile. Basi wakati ilifika vile, nikapata programme ya kufanya nini? Nikapata programme ya bwana Mzee Bwaje. Mzee Bwaje aseme Cordo Adolphe alilala kwangu wakati tulipewa vitu vya honorable Bitakwira. Ile vitu tulipewa 105 salopette, 105 godio na 130 imperméable. Batu wenye balileta ile vitu njo yeye honorable Bitakwira akasema mukamate hii vitu mutavisafirisha partout kwenye bazalendo biko na moyen de transport, makuta ya kutransporter na kulipa kwenye mutabitia, mimi peke nitalipa ile makuta.
Sawa sawa. Kumbe mtoshe kwanza vitu hapa, makuta mtakuya kamata nyuma na mnavitransfere. Wakati nilifika kukamata ile vitu, nilikuya ingiza vitu kwenye mimi nilikuwa napanga kwa mzee Bwaji. Haiko habari ya bongo, ni kweli. Na wakati nilifikisha pale juu niliitwa na invitation ya tous les coordonnateurs VDP wa kwe ku réunion ya bazalendo yenye ilikuwa Uvira. Kama mtu anainvite mtu ku réunion, yeye njuko na charge ya ule mtu. Tukapanga mahoteli. Sasa saa ya pesa kufika, pesa hatukupata pesa, pesa zikakunjiwa kunjiwa hivi. Wakati sasa vitu nitavitosha Uvira hivi ende Baraka, nitavitosha ye vikashindana, ile vitu vikabakia mwa ile nyumba ya mzee. Kufika Baraka mimi nikapitilia kwenda kufro kule Kalingi. Nilifanya Kalingi 4 mois, miezi 4. Kurudia hivi nafika Uvira nakuta ile problème, nafika kwa Alexi Mwamba Dunia, namwambia wewe Kordo Alexi, njo tulipewa vitu ya William na yako tugabulana, na bakatuambia makuta tutaikamata kwako. Mwenye alikuwa responsable wa kila kitu ni Ngoma Mzito. Munipe sasa makuta tutoshe ile mizigo. Vitu vikashindikana. Kordo Alexi akasema hakuna makuta balinipa. Yeye Ngoma Nzito hakuna makuta balitupatia. Mimi nikasema sina kitu, sina kitu, sina pesa pour que nitoshe ile mizigo pale nilipie nifanye vingine. Ile mizigo ikabakia pale. Usimomansi nafika Uvira aseme niko compte kama niko na $1000 ya ile séjour ya ile vitu iko mule munyumba. Nikafika kwa Kordo Alexi nikamwambia bwana, ile vitu ilisha niletea matatizo. Kordo Alexi anasema hapana, ile ni tatizo ya sie bazalendo. Tena ile vitu walitupatia nayo njo kinywa yake abakutupatia nauli. Kusema upate tatizo haiko bien. Kumbi wache mimi nitaenda intervenir ile vitu na kuambia ule mzee atulie. Siku makuta itakuya ya rade tutoshe jinsi tujiorganize kwa ile makuta tulipe ule mzee chambre yake. Nikapata ile audio, nikakamata fungulo yenye ya chambre ilikuwa nayo nikamupa. Après kumpa chambre nani fungulo ya chambre, akarudia mpaka kule kurudia, wakasema baliongozana, vitu viliisha na balisema batakuya lipana wakati ya makuta inakuya. Le terme grave, ilipofika siku ya ine kwenye nilikuwa kwa hoteli, naona batu ya Alexi, batu ya FARDC biko banakuya kuya pale na batu ya ane. Najiuliza batu banafata nini? Bo singi bauliza kitu sababu pale kuna kwa nganda banakunywa pombe, mimi natoka naingia, natoka naingia. Siku ya ine nilikuwa ku gouvernorat. Kutoka gouvernorat nafika ku LPG. LPG wanatuambia documents zenu zilienda Kinshasa zitarudia leo, na tuko tuna imprimer document moya moya, musiende lala na défense yenu itakuwa samedi. Kumbi mungoye kila mtu awe document yake. Tulitoka pale na saa 2:30 ya usiku, tunafika kunyumba, tunauliza mama mwenye alikuwa anatufanyizia chakula, si hapana, alifika na chakula kisha akarudia nayo nyumbani. Tukasema hivi anarudia nayo nyumbani, tufe twende kwake, hatutalala njala, atukula ku restaurant. Mimi sizoele yake sana kula ku restaurant. Tukafika kwa ule mama tukule chakula, tukakula chakula, tukasikia kiu ya mai. Kusikia kiu ya mai, tukakunywa mai. Nikatuma watoto na mile fra bakaleta mai. Bapeti nikamwambia saa inapita ya usiku tulale, ase hapana. Sisi tutafula mateni, tuleta teni moya moya na isha kuwa na buchafu. Tutafula mateni pale kwenye tuko tunaloge. Ikauke kesho tukavali. Nikasema sawa. Mbo pour kenye ni vile nye bawili mwende na hapa nitalala na soda moya, mimi siwezi tembea na busiku. Ilipofika busiku ya saa 5 zero eri nakosa. Ule mtoto mwenye alienda kule anakuya na habari aseme tulipoteza, tunakuya kuomba maji. Tunakuomba maji ya yeye. Aseme maji ya baridi. Nikasema mbona wenyewe mlienda mnakunywa maji ya baridi? Kuna bakia maji budogo, sisi tutakunywa usiku kwa hiki kifukuta. Aseme tusaidie na sisi.
Nikamwambia bapeti mbapa hata busashe buwili juu ilikuwa ya bumasashe. Kufika watoto wafungule mulango, kufungula mulango, kufungula dirisha, nikasituka masase kwenye nilikuwa. Nilipigwa karibuni chargeur ya masasi na balisha kuwa na bale batoto yako. Na wakati balinipiga ile chargeur nikaanguka chini, soda kaanguka chini. Tukasimama kwa kupenda tufanye intervention, bakakimbia. Nilikuwa nishakuwa nje, bengine bajirani bakasema hapana mzee, rudia, ni busiku, ukitoka pale ufike pale mbele batakuumiza. Nikalala. Le problème nilifanya 3 jours, natuma batu ku bureau de TD ya region baulize kama kuko mtoto wangu mwenye anafungwa pale. Baba alienda pale aseme abakuona batoto. Sinjo nikaenda nauliza kwa bazalendo wenzangu. Nilienda kwa Landa Bango, naenda kwa Kuruninga, naenda kwa mzee Makanaki, narudia. Mimi kurudia batoto banasema tulikamata batoto busiku, tulisikia kulikamatiwa watoto usiku na wale watoto walipelekwa ku bureau D. Mimi sasa nishatuma watu ku bureau D na watoto wale watoto hawakuonekana. Na wakati sasa nilipata image ingine juu ile vendredi nilishinda mwa ile samedi, nikashinda mu vitu ya defense nikamaliza. Dimanche nikavishinda amo vya fete yetu. Kumaliza fete ndio nilikuya sasa nikaingia kwa bwana Kutete, natuma watu baenda kuta wale watoto biko pale. Sasa kwa saa hii TD inanilazimisha nifike pale. Niko najiuliza swali mbili. Mimi nitafika pale koma? Nyinyi mulisha nipiga masasi. Kama nilikuwa na probleme, pourquoi amungi likuja kunifunga mchana ama kuniinvite mchana? Niko kordo wa bazalendo, munifikishe kwa ofisa muniulize maswali. Sasa mnakuja nipiga na zero were nikufe. Watoto muliba intimider na silaha munane kubatia mututo kukitanda kwa walikuwa wanalala. Sasa batu bananiambia niende kwa TD, niko najiuliza kwa TD nitaenda fanya yako nini? Nasema mimi sina na probleme na TD. Nahitaji TD ya region iniulizie wenyewe walienda nipiga masasi busiku nilifanya jambo gani? Kama niko na deni, niko sanse kulipa deni, haina reaction ya kusema unipiga masasi. Kama niko na deni ya kitu kingine, kama nilifanya kosa fulani, ni kosa tunaikala chini tunaongea na mwenyewe nilifanyia kosa. Sasa pia kunipiga masasi ça demande quoi? Na benye walichangia kuya nipiga masasi ya la complicité ya FARDC na complicité ya bazalendo wenye wanafanya sécurité ya mwingine. Njo nani? FARDC region, FARDC nani bazalendo Alexis Mwamba Dunia. Alexis alinifungaka siku ya mbele, sikukuwa naye kosa. Na mpaka ile makonfliko ananicreere nayo ya nini? Na yeye ile vitu yeye njoo iko navyo. Nilisema kama vitu vilikosa kutoka mule mwa bwaji, balete vitu nivikamate, responsabilité ya ile makuta nitairepondre. Si ile vitu ni makuta. Kama bazalendo balikosa tikia kutransfere ile vitu, itatuma mimi nikufe, nikuye uwawa. Ile vitu tunaweza iuzisha na inalipa bwaji. Ndio niko napenda nalalamika mulimwengu, nasema kama nikikufa kwa saa hii ni region na Cordo Alexis, munisikie, ni mimi Cordo Adolphe Lushumba ndio nafanya hii communique. Huyu mtu alishanitafuta siku mingi. Nawashukuru sana, na niko nasema na niko quelque part, niko na boga, munielewe vile. Asante sana kwa wazalendo wote, munisikie, munisikie. Itakuwa sababu muko na makonfli yenu ya macoordination. Juu niko mtu wa coordination ya Kutumba, njoo ya Alexis ni uwe. Eh bwana, mimi sita uawa na weye na bandugu, musikie, nikifa saa hii nipigwe risasi nikufe na nini, ni Alexis na wale wenyewe walinikamatia watoto yangu. Na watoto yangu mpaka hivi yuko mprizo wanateswa. Wale watoto hawana kosa, hawana tatizo. Na lalamika kwa ulimwengu, niko tayari nipate watu wataniinterroger mbele ya justice, niko tayari. Me watu wakuya nipiga usiku masasi nilisha baogopa. Njoo Alexis na Rejo balinitumia watu na 0 R na kulikoni kunifunga, kulikoni mtu anafunga kwa na 0 R, kulikoni kuni interroger, kuni interpeller, bananipiga masasi. Bandugu, ni hiyo.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo katika Wazalendo, wakati ambapo moto unaendelea kuwakishwa na Twirwaneho na M23, Wazalendo katikati yao. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Asante sana.